Mama, nikupe hongera sana kwa kuweza kuhudhuria kwenye mtaa wetu huu na kugawa zawadi kwenye timu yetu hii ya Wakalizombe. Sisi kama sisi vijana tunajisikia vizuri na umeona mwitikio wa vijana. Kuna changamoto nyingi wameziongelea hususan kwenye masuala haya ya michezo. Tuna uhakika kabisa kwa sababu ni kiongozi mkuu, ni mama yetu ambaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatuongoza. Bila shaka kabisa mama wote ambao wanashika uongozi basi wanatawala vizuri. Je, mama, katika changamoto zingine ambazo umezipokea kwa vijana kupitia masuala haya ya michezo, utaenda kuzishughulikia kwa mipango gani?
Kwa kweli nashukuru sana. Kwanza leo niko mtaani na mimi huwa napenda timu za mitaani sana. Ziko timu ambazo ni kubwa, lakini mimi kama mama na napenda michezo, natamani timu za mitaani tuziinue. Na ndio maana unaona kwamba natembea mtaa kwa mtaa, nikizikuta hizi timu basi naziinua kwa kuwapa vifaa vya michezo kama jezi, mipira na kadhalika. Hata napokuta kwamba wanakuwa na mechi zao, basi nachangia chochote waweze kupata maji.
Mwenyekiti wa timu ya Wakalizombe ameongea pale, vijana wengi tunaonekana fursa za kufanya kazi hatuna, na kilio kikubwa sana ni toka muda mrefu sana kupitia kwa diwani, vilio hivi alivisikia. Bila shaka kilio hiki kimefika kwako, na tukiamini kabisa mheshimiwa mbunge wetu Kilave ni mtu wa kutekeleza harakati hizo ambazo hapo matatizo tayari yamesha naniliu tayari. Je, mama, matukio haya unawaahidi vipi vijana hawa wa Wakalizombe kuhusu hizo changamoto ambazo wamekuambia?
Kwa kweli changamoto wameniambia, na changamoto zipo, hazikosekani. Penye zuri lazima changamoto zipo. Mimi naahidi pale ambapo tutakuwa tuna nafasi ya kuweza kutatua changamoto moja mpaka nyingine, basi tutatatua kulingana na siku ambayo au wakati ambao tuna uwezo wa kutatua zile changamoto, kwa sababu kama unavyojua jimbo hili ni kubwa, kata 13, vijana hawa wako kila kata. Kwa hiyo nasema kwamba niko tayari kutatua changamoto kwa awamu kwa awamu ili tuweze kuona vijana wetu, kwa sababu tunasema michezo ni ajira pia, michezo ni afya. Kwa hiyo naamini tukicheza vizuri, tukaona vijana wazuri, tunaweza tukauza popote tukapata ajira, na wale vijana wakapata ajira, na sisi tukapata senti za kuendeleza hao wengine.
Hakika sisi katika historia ya mitaa yetu kumuona mbunge kuja kwenye tukio kama hili la kimichezo ni hadimu sana, na inawezekana katika kumbukumbu zangu toka na kuwa kwenye mtaa wangu ndo mara ya kwanza namuona mbunge akiingia mtaa kwa mtaa. Nikupe hongera sana mama kwa hilo. Na ukiacha hilo, je mama, kuna kitu gani kingine ambacho unaweza kutuahidi baada ya kukuona leo hii umefika katika shughuli hii? Labda vijana huenda kombe hili wakishinda wangehitaji labda kusherehekea na wewe. Je, kuna fursa hiyo ya kukutafuta na kukupata uje kusherehekea na vijana?
Yaani mimi niko tayari. Vijana wangu wameniahidi watashinda, basi watakaposhinda kombe hili niko tayari kufanya sherehe au kuwa pamoja nao. Ninaamini itakuwa kazi nzuri sana na mimi nitafurahi sana kuitwa.
Hakika mama umeupiga mwingi.
Nashukuru sana, asanteni sana vijana wangu.
Asante sana.
Haya, asante.
Naona nanong'onezwa hapa, kuna kikundi kingine cha Faraja kipo hapa cha kina mama, nao wapo hapa kwa ajili ya kuja kuwasapoti vijana wao. Faraja oye! Wakalizombe oye! Karibu sana mheshimiwa.
Kalizombe oye! Kalizombe oye! Nashukuru sana sana, kweli mama ni mama. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuamsha salama sisi. Tumewazidi nini wale waliolala mahospitali saa hizi, wale wanaolia kwamba wamefiwa, lakini Mungu ametupendelea sisi tukaweza kusimama na kukutana mahali hapa tukiwa na afya njema. Kwa hiyo ni hakika lazima tumshukuru. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ah, mbona asikii kule aliko. Mama Samia oye! Samia oye! Ndugu zangu wana Miburani wenzangu, kama alivyosema mwenyekiti, alivyosema katibu, mimi ni mwana Miburani. Hivyo leo mimi nimekuja tu, niko nyumbani. Naweza niseme mimi sio mgeni rasmi, bali nimekuja nyumbani. Ninashukuru sana tangu siku ya kikao ambapo vijana wangu waliomba kwamba wanatamani kupata jezi za kwenda kucheza leo, na mimi naamini mchezo huu wa leo tutashinda. Na nawaombea sana sana tuweze kushinda.
Na ninaamini hivyo. Kwa hiyo leo nimeona kina mama mlionipokea na washukuru sana sana. Ninaamini nyinyi baada ya sisi kumalizana na hao vijana tunaweza tukakaa, au na nyinyi mtaongea moja kwa moja hapa hapa. Tutakaa wenyewe au tutaongea hapa hapa? Kwa hiyo nimeona leo nije niwa warm up, yani niwape joto wanangu wanaoenda kucheza. Nimewaletea jezi, lakini pia nitawapa na mchango mdogo. Kwa hiyo naomba nisichukue muda wenu sana sana, kwa sababu najua mnaenda kujitayarisha kuanza kucheza. Mazoezi naweza mkayafanya hapa kwa hapa, lakini najua mazoezi mmeshafanya na tayari. Kwa hiyo naomba sasa mwenyekiti, kwa ridhaa yako niweze kuwakabidhi, sijui nani captain niweze kumkabidhi au mwenyekiti, sijui nani namkabidhi. Asante sana.
Wakali Zombi oye! Mama Kilave oye! Michezo oye! Kina mama wa Faraja oye! Haya, Mheshimiwa mbunge sasa anatekeleza ahadi yake, anawakabidhi vijana wa Wakali Zombi jezi safi kabisa hizo ambazo zitafunguliwa leo katika uwanja wa Sifa pale katika kongamano. Fungua jezi moja, fungua jezi moja, fungua jezi, fungua jezi, fungua jezi na bukta. Wakali Zombi oye! Piga kelele Wakali Zombi! Wakali Zombi oye! Fungua jezi, fungua waone. Fungua, fungua chap chap mtiwe hapo. Nyosha juu jezi. Nani kama mama? Nani kama mama? Weka mziki DJ. Farida, pandisha mziki huo. Haya, haya, haya. Tucheze haya, anatoa na pesa taslimu. Mnaona hela hiyo? Chicha mnauona? Leo ushindi leo. Mama Kilave.
Mia baba, mia.
Haya, tumsikilize mwakilishi wa Wakali Zombi. DJ, DJ kamata huko, kamata DJ muziki. Tuwasikilize Wakali Zombi wanatoa neno lao la shukrani kwa mama. Karibu kiongozi wa Wakali Zombi.
Wakali Zombi oye! Wakali Zombi oye! Mama safi! Mama safi! Mimi kwa niaba yenu nina furaha sana na namshukuru sana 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 mama. Naomba tumpigie sana makofi mengi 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 sana. Hicho ni cha kwanza. Leo katuletea kitu kidogo sana, hichi ni kidogo sana, ila ana mipango mingi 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 mizuri na sisi, tena mikubwa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe vijana kushikamana kwa pamoja, kuwa na upendo, kila kitu kitakuwa sawa chini yake. Sisi tuendelee kumsapoti. Sapoti yetu ndo nguvu yake. Bila yeye leo hii tusingepata hivi vitu, na kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Asante sana, asante sana mama. Asante. Sisi tuko pamoja na wewe.
Amina. Kila la heri.
Mama zangu shikamoni. Mama zangu, kaka zangu na dada zangu pia nanyi shikamoni. Kwa majina naitwa Asmani Rajabu, mimi ndo mwenyekiti wa vijana wa Wakali Zombi. Mheshimiwa mbunge, kwanza tunakushukuru sana mama yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi, akuongezee mengi katika kheri zake. Pale ambapo tumekupunguzia, tunaomba Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi na zaidi. Na tunakuahidi mama yetu, kwa pamoja sisi kama vijana wako, mitano tena unayo kutoka kwetu. Tunakuahidi mitano yetu unayo tena mama, huna mpinzani. Naam. Pia katika wote tunashukuru kwa msaada wako wa jezi na kiasi cha pesa kwa sababu ya mechi yetu ya leo. Na pia tunakuahidi mama yetu kwamba Utapata salamu zetu kwamba mechi ya leo tunakuahidi ushindi. Kama umetufanyia hivyo alafu tukipoteza, na maanisha tutakuwa hatujathamini kile ambacho wewe umekifanya kwetu. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi hii kuwakilisha wenzangu wote kuwa tunakushukuru sana, tunakuahidi kwamba tutakulipa kwa furaha zaidi. Lakini pia tungependa ufahamu mama yetu kwamba kikundi chetu sisi cha Wakali Zombi pamoja na kuwa tuna timu, lakini sisi pia kama vijana tukishirikiana na kikundi cha mama zetu, kuna jambo ambalo pia tumeanzisha likiwemo ni swala la uhamasishaji kuhusu kupinga utumiaji wa madawa ya kulevya kwa vijana. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana pamoja, nikiwa na katibu wangu ambao ni Peter Mchile, pamoja yuko Isa na kuna mtu anaitwa Bwana Nature na wengine wengi wako mama yangu ambao tunashirikiana pamoja tukishirikiana na mama zetu hapa. Lakini pia kuna kikundi cha kuigiza katika kikundi chetu pia. Tunafanya maigizo ya sanaa, japokuwa production yetu kwa sasa bado ni ndogo kwa sababu tunatumia low budget, na kamera yetu kubwa tunaitegemea kwa sasa ni hii ambayo unaiona mbele ya uso wako. Hii ndio kamera kubwa ambayo tunaitegemea kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuna ndoto kubwa sana baadaye kama vijana kwa mambo mengi ambayo yatakuwa na manufaa kwetu sisi na kwa jamii inayotuzunguka pia kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba tuchukue fursa hii kukutambulisha rasmi kwamba katika kundi letu kuna wasanii wa maigizo, kuna madirector wa filamu, kuna watunzi wa stori za filamu, lakini pia kuna production manager kama jinsi unavyomuona mbele yako. Tungependa uwatambue hawa wote kwamba wako katika kundi chetu cha Wakali Zombi. Pia mwisho wa yote tunapenda kukushukuru mama yetu, asante sana kwa mchango wako. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi na zaidi, akulipe kila kheri kwa kile ambacho umekitoa. Na pia tunakuahidi sisi kama vijana wako wa Wakali Zombi kwamba wewe na mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, mitano kutoka kwetu sisi kama Wakali Zombi unayo hiyo, una uhakika wala hauna mpinzani wewe wala mama yetu Mama Samia. Tunakushukuru sana mama, Allah akulipe kila kheri. Asante sana.
Wakalizombe oye! Na mimi ni kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa ujio wako huu kuja kuwakimbilia vijana hawa pamoja na kina mama ambao wapo mbele yako. Na sisi wanasema kuwa katika dini yetu ya Kiislamu, inna ahada kana masula, ama hakika ukiahidi kitu basi una maswali mbele ya Mwenyezi Mungu, utaenda kuulizwa ahadi yako uliitimiza vipi. Na ama hakika swali hili kwako wewe naona halitokuwepo, kwa sababu ahadi yako umeahidi na leo umefanya utekelezaji. Kwa hiyo nikushukuru sana sana sana. Pia napenda kuwasihi hawa ndugu zetu vijana wa Kalizombe. Mama leo naomba tusikilizane kidogo.
Wakali Zombi.
Naomba tusikilizane kidogo. Leo hii mama amekuja hapa kwa ajili ya kuleta hizo jezi na mipangilio mingine ambayo mingi ambayo ameahidi kwenu. Sasa hizi jezi sio za kugawana. Hizo jezi ni za kikundi cha Wakalizombe. Sawa eh? Ni kwa ajili ya timu ya Wakalizombe. Mwende mkacheze mechi, mkimaliza zinakusanywa, zinafuliwa, zinapigwa pasi vizuri, zinahifadhiwa kwa ajili ya tukio lingine. Sawa eh? Leo hii tukija tukiambiwa tu kesho na kesho kutwa zile jezi kila mtu kachukua ya kwake, mwingine kachukua bukta, mwingine kachukua fulana ya juu, itakuwa hamjamtendea haki huyu mama. Sawa eh? Muonyeshe kuwa baada ya miezi 6 au mwaka mama zile jezi zimekwisha, hizi hapa mnaziona tunavyovaa, analeta zingine. Sawa eh? Kwenye umoja kuna changamoto nyingi sana. Sawa, kwa sababu nyinyi vijana, lakini mvumiliane kwa kila hali. Mkishavumiliana basi mtafika mbali. Mama ana majukumu mengi sana. Kwa hiyo baada ya tukio hili naomba tu kwa radhi yenu tupate kumruhusu aende kwenye majukumu mengine. Au kuna ziada mwenezi?
Hamna ziada, weke muziki kidogo, wacheze wafurahi.
Lakini ameahidi na kina mama hapa atakutana nao wenyewe, watakaa na kuongea. Kama watakaa hapa, watakaa wenyewe, wasema wana faragha yao wanao. Kwenye fursa moja basi inatokea na fursa nyingine. Sawa eh? Na mama akapata fursa hii ya kuonana na vijana, akapata fursa na kuonana na kina mama. Asanteni sana, nashukuru sana.